Na mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, karibu tuyazungumze yale ya kimichezo. Mbele yako ni mzee wangu shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba, na hapa anakwenda kutujuza kuhusiana na timu yao ambayo leo hii imeondoka kuelekea Morocco na imeshawasili huko kwa ajili ya fainali yao ya kwanza. Kidogo nikuite kaka. Mzee wangu shikamoo.
Marhaba, vipi hali?
Safi, uko poa?
Niko vizuri kabisa.
Kumekucha.
Yaani kama unavyoona hapa manyunyu hapa, mvua mvua hapa, zote ni baraka. Na miaka yote tunaonaga timu inapoenda safari lazima mvua inyeshe.
Ndio.
Yaani yote ni kwamba ni baraka. Ni neema. Unajua mvua inavyonyesha, unajua kuna baraka hapo.
Mnakwenda kuwa face RS Berkane mzee wangu. Ni moja ya timu ambayo ni ngumu sana katika haya mashindano kutokana pia na experience yao ambao wanayo. Wameshiriki mara nyingi zaidi katika fainali hii ya kombe la shirikisho. Nyie ndo wageni kwenye fainali ya kombe la shirikisho mzee.
Kwanza kwa faida ya watazamaji wa Galaxi Media, naitwa Saleh Abdalla Mwaipaya au Mwaipaya OG, ni katibu wa masuala ya ulinzi na usalama katika kijio cha Mwembe Simba. Hapa hii media hapa unajua tayari nani Kamanda Mlilo anatambua uwepo wenu nyinyi pale hapa. OCD wa Chang'ombe anatambua uwepo wenu nyinyi hapa. Polisi kata anatambua uwepo nyinyi hapa. Kwa hiyo kuna usalama kabisa. Na kama unavyojua Kamanda Mlilo katika usalama, katika kulinda usalama katika jiji la Dar es Salaam, usalama uko vizuri kabisa. Na mpaka timu yetu imeanza kuondoka kwenda Morocco ikiwa salama salimini. Hii yote apewe hongera sana nani Kamanda Jumanne Mlilo. Umeniuliza swali kusema kwamba sisi ni wageni katika mashindano ya nani kombe la CAF. Sisi wageni. 93 tulisha kuingia katika nani katika finali. Kwenye mashindano ya kimataifa tumeshaingia robo finali nyingi zaidi. Kwa hiyo sisi sio wageni. Na Waarabu wanatutambua kabisa Waarabu. RS Berkane anatutambua kama si nani. Alipigana hapa ngumi hapa. Alipigana kwa Mkapa ngumi.
Alirusha ngumi.
Alirusha ngumi. Sasa safari ataenda kurusha ngumi kule kule kwao. Sisi tuna kawaida moja mbaya sana sisi yani klabu ya Simba. Tuna kawaida kwa Waarabu kuwafanyia kitu kibaya kiasi kwamba wanaenda kupotea katika mpira. Zamalek tulicheza nao katika uwanja wao. Uwanja ulikuwa unaweza kuchukua watu 150,000. Uwanja ule. Na walikuwa na kombe la ligi wameliweka pale nani uwanjani. Lakini walikimbia ile kombe, wakakimbia mpaka polisi wakaenda kuwapelekea kwenye klabu yao. So maana mpaka hapo hizo ni historia ambayo bado nyewe bado Galaxy bado hampo nyinyi, umeelewa? Tunapenda historia yani lasha tu hizi. Lakini nachokuambia kitu kimoja, msia RS Berkane wanatujua. Tumeshacheza nao pale pale. Tumecheza na nani Raja Casablanca, tumecheza na Wydad Casablanca mpaka ule uwanja uligeuka kuwa makanisa na msikiti. Watu walikuwa wanalia naomba pale. Jinsi mnyama alivyokuwa amewataiti. Na tunaambia kwamba wakae mkao wa kula. Tunaenda kwenda kuwavuruga tena kwa mara nyingine pale.
Lakini ukitizama Simba kwenye mashindano haya ya kimataifa, mara nyingi anapokutana na Waarabu anakuwa anapata wakati mgumu sana kihistoria. Achana msimu huu ambao angalau amejipapatua katika maeneo haya.
Huwezi kujua historia yani ya klabu ya Simba, msia. Historia ya klabu ya Simba umeelewa? Waarabu hivi tunavyozungumza hapa National Al Ahly. Hesabu zake zote katoka kwenye mashindano ya klabu bingwa. Lakini hesabu huwa anaipigia sana klabu ya Simba kwa sababu National Al Ahly katika historia yake hajawahi kucheza na klabu nyingine akaizidi mara mbili kwenye kuifunga. Huwa anataka awe mbabe tu awe mara saba mara ngapi. Lakini kwenye klabu ya Simba katuzidi mara mbili tu hiyo ambapo tulipoteza hapa kwa Mkapa goli moja, akatufunga goli mbili mbili kule. Lakini katika historia ya National Ahly toka imeanzishwa na klabu ya Simba toka imeanzishwa ni watu walikuwa bato kwa bato, ukija nyumbani na kugonga, ukienda kule unanifunga, ukija huku na kufunga na kufunga, suluhu suluhu, umeelewa?
Na ndio maana mzongo nikakwambia mkiwaga ugenini kwa Waarabu mnakuwa na wakati mgumu.
Yaani nakupa bado nakupa dondoo, na ndio maana nimekupa kwanza hii dondoo ya nani hapa Mesia ya nani hawa Zamalek tumewapoteza katika ulimwengu wa soka. Angalia CX Faction ya Tunisia.
Yes.
Toka klabu ya Simba imeanzishwa hatujawahi kucheza na timu ya Tunisia. Mwaka huu akasema ngoja CAF, unajua mimi napenda sana CAF, kile na Motsepe. Ndio maana nampa hongera sana Motsepe kwa sababu anaangalia anawapa test gani yani katika mashindano nani Simba. Katuletea CX Faction, Alex Constantino, umesema kilichotokea tumekiona. Tumempiga nje ndani. Yule mtu aliyeleta vurugu pale. Akasababisha mpaka sisi mashabiki wa klabu ya Simba tutoe michango yetu sisi tuichangie klabu kwa sababu ya nini? Ya zile vurugu zilizotokea, lakini alianzisha yeye. Nacho kuambia kitu kimoja, Waarabu wenyewe wanaijua. Hivi tunavyozungumza hapa wale Morocco wale wamehama hata mji wao pale. Nyinyi si hamna habari nyinyi. Nyinyi hamfuatilii kwenye mitandao.
Wamekimbia nini?
Wamekimbia. Mwanaume kashaingia na ndege la nini? Na ndege ya rais.
Asubuhi ya leo tu.
Baada ya kuingia tulivyosema na jamaa ameshakanyaga pale tayari.
Wameenda yani nje ya mji kule kwenye manispaa yao. Wewe unafikiri yani Simba kitoto? Simba anavyoenda sehemu inajulikana, dunia nzima inaijua.
Au ni ile kuwakarimu wageni, msiwe mkapata visingizio, tuwafunge salama.
Sio kuwakarimu. Simba imekuwa kubwa, sio kama nani hapa Mkumbe ndugu zetu wa nyuma mwiko, wamesema anaenda anapigwa makofi na wanakalishwa sehemu karibu hata masaa 8, masaa 10. Simba hawezi kumkalisha hivyo Simba. Kwa sababu El Florentino anafahamu kabisa klabu ya Simba iko Morocco. Anaifuatilia pale. Sasa wewe unaweza kana nini ukapigana na nini? Ukapigana na rais wa FIFA kwenye mpira wake. Anajua sema na hawa wanakuja, sisi tuna nyota 5. Tunavyoenda sehemu RS Berkane ni underdog tuko tu sisi pale. So giant. Sisi ndio namba 4. Hiyo namba 4 ndio tumepata hivi hivi namba 4. Wamepasuka watu hapo. Waarabu wanne wamepasuka hapa. Umeelewa? Wewe mimi nikakwambia finali ilikuwa ni Al Ahli Tripoli na Simba. Hiyo ndio finali. Hii hapa tunaenda kukaribisha ratiba tu hapa.
Mnakwenda kukamilisha ratiba.
Tunaenda kukamilisha ratiba tu.
Wenzenu Young Africans msimu wa 2022-23 walifanya vizuri pia katika mashindano kama haya na kufika hatua ya fainali na mwisho wa siku wakaambulia medali kule Algeria. Na nyie deni lenu kama taifa, jinsi ambavyo watu wengi wa Tanzania wanahitaji ni kombe, sio medali tena.
Sisi wala usitufananishe na ndugu zetu kwa sababu mfano mdogo tena, yani mimi naenda kwa fact.
Ongozana 35 36.
Niseme mimi naenda kwa fact. Hao ndugu zetu, hebu nitajie timu moja ambayo kwenye mashindano haya ilikuwepo ambayo walicheza nao nani Yanga. Nitajie tu timu moja, yani nakupa challenge tu. Kwa hiyo sisi sio wageni. Na Waarabu wanatutambua kabisa Waarabu. RS Berkane anatutambua kama si nani, alipigana hapa ngumi hapa. Alipigana kwa Mkapa ngumi.
Alirusha ngumi.
Alirusha ngumi. Sasa safari ataenda kurusha ngumi kule kule kwao. Sisi tuna kawaida moja mbaya sana sisi yani klabu ya Simba. Tuna kawaida kwa Waarabu kuwafanyia kitu kibaya kiasi kwamba wanaenda kupotea katika mpira. Zamalek tulicheza nao katika uwanja wao. Uwanja ulikuwa unaweza kuchukua watu 150,000. Uwanja ule. Na walikuwa na kombe la ligi wameliweka pale yani uwanjani. Lakini walikimbia ile kombe, wakakimbia mpaka polisi wakaenda kuwapelekea kwenye klabu yao. So umeelewa mpaka hapo? Hizo ni historia ambayo bado nyewe bado Galaxy bado hampo nyinyi, umeelewa? Tunapenda historia yani lashalasha tu hizi. Lakini nachokuambia kitu kimoja, msia RS Berkane wanatujua. Tumeshacheza nao pale pale. Tumecheza na nani Raja Casablanca, tumecheza na Wydad Casablanca mpaka ule uwanja uligeuka kuwa makanisa na msikiti. Watu walikuwa wanalia wanaomba pale. Jinsi mnyama alivyokuwa amewataiti. Na tunaambia kwamba wakae mkao wa kula. Tunaenda kwenda kuwavuruga tena kwa mara nyingine pale.
Lakini ukitizama Simba kwenye mashindano haya ya kimataifa, mara nyingi anapokutana na Waarabu anakuwa anapata wakati mgumu sana kihistoria, achana msimu huu ambao angalau amejipapatua katika maeneo haya.
Huwezi kujua historia yani ya klabu ya Simba, msia historia ya klabu ya Simba, umeelewa? Waarabu hivi hivi tunavyozungumza hapa National Al Ahly. Hesabu zake zote katoka kwenye mashindano ya klabu bingwa, lakini hesabu huwa anaipigia sana klabu ya Simba kwa sababu National Al Ahly katika historia yake hajawahi kucheza na klabu nyingine akaizidi mara mbili kwenye kuifunga. Huwa anataka awe mbabe tu awe mara saba mara ngapi, lakini kwenye klabu ya Simba katuzidi mara mbili tu hiya ambapo tulipoteza hapa kwa Mkapa goli moja, akatufunga goli mbili mbili kule. Lakini katika historia ya National Ahly toka imeanzishwa na klabu ya Simba toka imeanzishwa ni watu walikuwa bato kwa bato, ukija nyumbani na kugonga, ukienda kule unanifunga, ukija huku na kufunga na kufunga, suluhu suluhu, umeelewa?
Na ndio maana mzongo nikakwambia mkiwaga ugenini kwa Waarabu mnakuwa na wakati mgumu.
Yaani nakupa bado nakupa dondoo, na ndio maana nimekupa kwanza hii dondoo ya nani hapa, Mesia ya nani hawa Zamalek tumewapoteza katika ulimwengu wa soka. Angalia CX Faction ya Tunisia.
Yes.
Toka klabu ya Simba imeanzishwa hatuja kucheza na timu ya Tunisia. Mwaka huu akasema ngoja CAF, unajua mimi napenda sana CAF, kile na Motsepe. Ndio maana nampa hongera sana Motsepe kwa sababu anaangalia anahapa test gani yani katika mashindano nani Simba. Katuletea CX Faction, Alex Constantino, umesema kilichotokea tumekiona. Tumempiga nje ndani. Yule mtu aliyeleta vurugu pale. Akasababisha mpaka Simba mashabiki wa klabu ya Simba tutoe michango yetu sisi tuichangie klabu kwa sababu ya nini? Ya zile vurugu zilizotokea, lakini alianzisha yeye. Nacho kuambia kitu kimoja, Waarabu wenyewe wanaijua. Hivi tunavyozungumza hapa, wale Morocco wale wamehama hata mji wao pale. Nyinyi si hamna habari nyinyi. Nyinyi hamfuatilii kwenye mitandao.
Wamekimbia nini?
Wamekimbia. Mwanaume kashaingia na ndege la nini? Na ndege ya rais.
Asubuhi ya leo tu.
Baada ya kuingia tulivyosema na jamaa ameshakanyaga pale tayari wameenda yani nje ya mji kule kwenye manispaa yao. Wewe unafikiri yani Simba kitoto?
Simba anavyoenda sehemu inajulikana, dunia nzima inaijua.
Au ni ile kuwakarimu wageni, msiwe mkapata visingizio, tuwafunge salama.
Sio kuwakarimu. Simba imekuwa kubwa, sio kama nani hapa Mkumbe ndugu zetu wa nyuma mwiko, wamesema anaenda anapigwa makofi na wanakalishwa sehemu karibu hata masaa 8, masaa 10. Simba hawezi kumkalisha hivyo Simba. Kwa sababu El Florentino anafahamu kabisa klabu ya Simba iko Morocco. Anaifuatilia pale. Sasa wewe unaweza kana nini ukapigana na nini? Ukapigana na rais wa FIFA mwenye mpira wake. Anajua sema na hawa wanakuja, sisi tuna nyota 5. Tunavyoenda sehemu RS Berkane ni underdog tuko tu sisi pale. So giant. Sisi ndio namba 4. Hiyo namba 4 tumepata hivi hivi namba 4. Wamepasuka watu hapo. Waarabu wanne wamepasuka hapa. Umeelewa? Wewe mimi ninakwambia finali ilikuwa ni Al Ahli Tripoli na Simba. Hiyo ndio finali. Hii hapa tunaenda kukaribisha ratiba tu hapa.
Mnakwenda kukamilisha ratiba.
Tunaenda kukamilisha ratiba tu.
Wenzenu Young Africans msimu wa 2022-23 walifanya vizuri pia katika mashindano kama haya na kufika hatua ya fainali na mwisho wa siku wakaambulia medali kule Algeria. Na nyie deni lenu kama taifa, jinsi ambavyo watu wengi wa Tanzania wanahitaji ni kombe, sio medali tena.
Sisi wala usitufananishe na ndugu zetu kwa sababu mfano mdogo tena yani mimi naenda kwa fact.
Sana 35 36.
Niseme mimi naenda kwa fact. Hao ndugu zetu, hebu nitajie timu moja ambayo kwenye mashindano haya ilikuwepo ambayo walicheza nao nani Yanga. Nitajie tu timu moja, yani nakupa challenge tu.